Zanzibar, Zanzibar, beautiful island, the eastern side of Africa. Sounds of a cowhide drum pounding from a distant Tanzania. You can hear the marimba band playing sweet melodies across the land. Sweet, sweet melodies.
Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa. Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa. Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful island of Africa. Everybody's getting ready.
Come across the sea.
Now is the time to sing and dance.
Ujamaa,
Ooh, open your heart to let your spirit free.
Ujamaa.
You can hear the marimba band playing sweet, sweet melodies.
Sweet, sweet melodies.
Kuna eneo hili la mambo ya spice, kuna eneo la uchumi wa bluu kwa maana yale mabwawa ya samaki uliyoyaona, lakini pia kuna mambo ya kihistoria ukihusisha huu mnara wa kiutalii, na ni mnara pekee hapa katika Zanzibar hii ambao ulikuwa unashughulika na mambo haya ya utengenezaji wa sigara. Maelezo ya kutosha uliyapata, lakini pia kuna spice shop. Hizi spice shop ni kwa ajili ya watalii kuweza kujipatia hizi spice ambazo zinatoka kwenye mashamba yetu na maeneo mengine katika kisiwa chetu hichi cha Zanzibar. Tupo hapa leo kwa lengo moja tu, kuunga mkono siku hii ya utalii katika dunia yetu hii. Mambo ambayo umejionea hapa ni hayajakamilika vizuri. Leo tumeunga mkono tu, hatujafungua rasmi. Lakini tukifungua rasmi, vitu vyote ambavyo ulipata maelekezo utavikuta viko kamili. Wakati huo tutakupa mwaliko rasmi uje uone yale tumeyapanga. Sikutaka niseme mengi sana, lakini mambo mengi umejionea. Hii ngoma ya utamaduni iko katika chuo cha mafunzo. Hongereni sana watu wa utamaduni. Na wakati tunaendesha hizi, wao watakuwa wapo karibu hapa, wageni watakuwa wanawapokea kwa ngoma zetu tofauti tofauti. Leo tumekuchezea ngoma ya Kibati, lakini kuna ngoma nyingine tofauti tofauti ambazo zitakuwa zinachezwa hapa. Nahisi nimeongea sana mheshimiwa mgeni rasmi, lakini naomba kidogo tu nimpe nafasi afande wangu hapo pembeni aongee machache alafu akukaribishe. Asante.
Kusema kweli ni siku ya furaha. Mambo haya zamani yalikuwa hayapo. Kuja kamishna huyu kama alivyosema mwenzangu, kafungua nini? Utalii, si ndio jamani? Kwa hiyo tumpongezeni sana kwa hilo. Vile vile kusema kweli sina mengi ya kusema, mwenzangu tayari ameshasema, isipokuwa kazi yangu kubwa ni kumkaribisha naibu meya ili aseme machache na kutoa shukurani pia. Asante, karibu.
Unapofika sehemu ukakuta kitu kimefanikiwa na kimependeza, kwa kweli unakuwa unachanganyikiwa, unakuwa hujui uanzie wapi wala uendelee wapi. Lakini kwa kweli mazali nimeniita mgeni rasmi, lazima nitaongea. Nawashukuru kwa sababu utalii Ni ajira, utalii ni utamaduni, utalii ni afya. Kwa kweli nawapongeza kwa kuanzisha kitu hichi katika chuo cha mafunzo, kwa kubuni na kuanzisha. Lakini nasaha zangu zaidi, nachoomba katika utamaduni huu, katika utalii huu, lazima tuweke na utamaduni wetu kama tulivyoona leo hapa. Kuna ngoma za asili, kuna vijiji vya asili, lazima hivyo tuviboreshe, kwa sababu utalii tuwe na utamaduni wetu ambao unatuongoza, kwa sababu jambo lote zuri lazima tunatakiwa kurithiwa, kuigwa na vizazi vyetu ambao sasa hivi tunavyo na vizazi vya baadaye ambao vitakuja. Lazima tuwarithishe kitu kilichokuwa kina manufaa zaidi. Na nashukuru hapa mmeandaa kitu kilichokuwa cha utamaduni halisi kabisa. Nawashukuru kwa hilo. La pili, katika utalii, nasaha zangu zaidi. Katika utalii kuna mambo mengi. Katika utalii baadhi ya watu wanakuwa na uharibu. Ukiingia ndani ya utalii unaonekana kama ni mtu wa aina nyingine au unafuata kitu kingine. Ninachowaomba basi, kwa sababu hichi ni kituo, lazima kutakuwa kunapatikana mafunzo. Naomba zaidi katika mafunzo haya yatakayotolewa, mujaribu sana kuwanasihi vijana. Kuwanasihi vijana kuacha mambo ambayo hayafai katika jamii. Na mambo zaidi ambayo hayafai katika jamii ni katika uvunjaji wa sheria. Uvunjaji wa sheria unavunjwa wa kike na wanaume. Mama yetu yupo hapa anulinda ambao walikuwa na wamekinzana na sheria, yupo magereza. Na hakika na wanaume yupo hapa. Kwa nachoomba zaidi tuwasemeze katika kituo hichi, tuwafahamishe ili tupate vijana wetu waliokuwa wako vizuri katika utalii.